Na sasa nimekwambia naendelea kutembea Kariakoo, tunaendelea kuangazia mambo mbalimbali msimu huu wa sikukuu, biashara zikoje. Nimekutana na mwanangu hapa maeneo haya,
Game ya rappers. Sasa sisi Gen Z hatupendi kujisumbua. Mambo ya kujiuliza sana sisi tunaona sio kesi. Kwa nini tujisumbue?
Hapa.
au sio?
Yeah.
Bana, wewe unajishughulisha na biashara gani hasa hapa,
Hizo hapo bana, tumbo skin tight nini, tupo live hapa.
au sio?
Yeah.
Katika msimu huu wa sikukuu ambapo tuna Christmas na mwaka mpya, mwisho wa mwaka huu, hali ya biashara ikoje hasa?
Da, biashara imechangamka kifupi.
Okay.
Jiji lime biashara kibao.
Wewe ndio uliyefanya na wewe
Kunapendeza Kariakoo. Yeah, tunaona.
Unapendeza au sio? Kwa hiyo kuna utofauti gani hasa labda kwa kipindi ambacho inakuwa sio msimu wa sikukuu na kipindi hichi hapa cha sikukuu, hali inakuwa ikoje hasa?
Da, maisha magumu tunapitia, lakini kama sikukuu msimu wa mwezi wa 12 kama hivi, watu wajichekelea.
Au sio?
Kariakoo.
pengine labda
Tunapambana kama kawaida ila ipo kama hivi.
Ukiambiwa ufananishe mwaka jana 2020 na 2024 na huu mwaka 2025, hali ya biashara ikoje? Au wewe umeanza mwaka huu mwanangu, mwaka jana kupiga ezimisha, kama ulipiga haswa pale linganisha na mwaka jana,
Pale
Mwaka huu tumetembea pakubwa sana.
au sio?
Tumeperform sana. Mwezi wa 12 mwaka huu tumefanya vizuri zaidi.
Aha.
Tofauti na mwaka jana.
Bana, fursa moja kwa ajili ya biashara yako nakupa hii.
Yeah. Matangazo hapa bana tumbo, tupo live sana hapa bana tumbo dada, tupo live sana body shaver kama hizi, tupo live 5000 mezani.
Au sio?
Mambo shebele shebele hapa.
Bana, umetisha sana mwanangu. Bana, safi sana.
Usiwaze mjomba.
Yes, mimi naendelea kuzungumza na wana hapa bado, wewe usiondoke, naendelea kucheki watu wengine ambao tunaweza tukazungumza nao pia wakatuambia hali ya biashara hasa ikoje. Tuondoke.
hukumu imekaribia. Wakati watu wanaenda kwenye tuzo za 2007 ambazo Chidi Benz alichukua kama rapa bora nadhani au msanii bora wa hip hop.
Ndio. Yes.
Chidi alienda kama underdog. Yani alikuwa ni kama mshikaji fulani hivi, ana madude fulani, kashafanya makolabo mkali, lakini kwenye upande wa hip hop kuna watu kama walikuwa wanaamini kama Benzino kuna namna fulani kama bado.
Kizi. Yes.
Na alichukua ile tuzo mbele ya Professor J, mbele ya Rado, mbele ya Mansuli, mbele ya Joh Makini ambaye tayari alikuwa anazungumzwa kama msanii ambaye alikuwa ana picha nzuri kwenye hip hop.
Ambaye kwa wakati huo alikuwa top. Yes. Yes.
Hii ndo hoja yangu. Mwaka huo, hiyo ni 2007
Yes. Ambazo hapo tuzo zinatoka ni za 2006.
kwenda 2007.
Yes.
2008 wimbo bora wa hip hop nadhani ilikuwa ni ile ngoma ya Fid Q Langa na ilikuwa ni ngoma ya Fid Q Langa na Professor J. Ile ngoma inaitwaje? Inaitwa ni hayo tu au ni vipi? Kitu kama hicho.
Yes.
Ndo wimbo ambao ulikuwa ni wimbo bora. Sasa na hapo ndo Chidi anasema kwamba alienda kwenye tuzo akiwa na TID, akaenda kucheza Dar es Salaam stand up.
Dar es Salaam stand up. Wakati huo alikuwa hajatoka kwa mujibu wa maelezo yake.
Kwa maelezo yake alikuwa bado haijatoka, akaenda kuipiga pale kama exclusive. Hiyo ndio 2008.
Yes.
2009 rapa bora wa mwaka alikuwa Albert Mangwair.
Yes.
Na Albert Mangwair kaachia nipendi nipendi li masela nipendi li minga mate mahela.
Yes. Masela.
Chuma hiyo. Hapo ndani hapo kwenye hiyo category mnaweza mkafanya na nyinyi mkarudi. Kulikuwa kuna bado nipo nipo Mwana FA.
Yes. Bado nipo nipo kwanza.
Hivi bado nipo nipo ilikuwa ngoma ndogo. Nyinyi mlikuwa Gen Z wadogo, lakini ilikuwa ngoma ndogo.
Lakini ilikuwa kubwa. Ilikuwa kubwa sana.
Ni ngoma ya kusema kwamba aliyeifanya hakuwa katika competition.
Hapana.
Ni ngoma ya kusema kwamba aliyeifanya hakuwepo, alikuwa Chidi tu.
Hapana.
Au ni Penidili? Sasa mimi nalaumiwa nini?
Lakini kwenye 2009 hapo yeye anasema pia alichukua.
Alichukua kwa sababu Ngwea alivyochukua hiyo rapa bora, Chidi ile tuzo alipona chingi ya wimbo bora ndio Dar es Salaam stand up, put your hands up, up, up.
Yes. Yes. Kwa wimbo bora maana yake.
Wimbo bora.
Okay.
2010 Joh Makini ndo anaingia na Steam zimelipiwa. Joe anachukua tuzo ya wimbo bora nadhani. Fidi anachukua, Chidi Benz anachukua anachukua tuzo ya msanii bora nadhani. Wimbo bora kwa msanii bora wa hip hop.
Yes.
Joe anachukua tuzo, Chidi naye anachukua tuzo usiku mmoja.
Siku moja.
Unajua hapa nazungumzia usiku, Fid Q kachukua, Chidi kachukua.
Mmoja. Yes.
Usiku Ngwea kachukua, Chidi Benz kachukua. Usiku Joe kachukua, Chidi Benz kachukua.
Siku moja. Kwa.
2011 Joe anaenda kuchukua tuzo ya msanii bora wa hip hop.
Joh Makini.
Ndio hiyo miaka mitano. Kwa hiyo ukichukulia kuanzia 2007 Joe alikuwepo, na 9 Joe alikuwepo, na 11 Joe alikuwepo.
Yes.
Hiyo ni miaka mitatu kwenye miaka mitano.
Yes.
Ngwair alikuwepo na alichukua, na Fid Q alikuwepo na alichukua. So competition ilikuwepo.
Ilikuwepo.
Ambacho kinaweza kikarahisisha upande wa Chidi Benz ni hiki. Unajua kila artist ana zama zake.
Yes.
Around hiyo time hiyo 2007 mpaka 2011 Mkubwa Benzino alifanya wonders.
Sana.
Chidi Benz alifanya wonders. Alifanya kitu ambacho nadhani hata watu ambao wanataka kufanya huu mjadala uwe ni mwepesi na ueleweke wanakizungumza kama hoja. Chidi alionyesha lifestyle.
Yes.
Alikuwa unajua aliwaonyesha watu namna ya kuvaa. Alikuwa ni mtu ambaye unajua hiyo namna ya kuishi, kuball, rap ambaye anatembea na msafara kama kina Jay-Z.
Na misafara ya sure.
Ushanielewa? Thamani ya Chidi Benz ilitengenezwa na Chidi Benz mwenyewe.
Mwenyewe.
Alikuwa ni kama a purple cow, yani alikuwa ni kama ng'ombe wa papo katika kundi la mang'ombe, afu unamwona ng'ombe mmoja ni wa papo.
Yeah. Yeah.
So ile ilifanya Chidi Benz thamani yake ikazidi kuliko wengine.
Yeah. Yes.
Haikuwa na maana kwamba hapakuwa na competition.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia tale makolabo yale Chidi Benz anafanya na Spark, anafanya na Tundaman, anakuja anafanya na Mwasiti.
Yeah.
Ayo makola mpaka ikafika sehemu watu wa taarabu wakawa wanamtaka Chidi.
Yes, wafanye naye.
Watu wa dance wakawa Chidi ilifika sehemu ukitia akikuwekea verse tu umeondoka.
Nyimbo lazima iende.
Hili ndilo eneo ambalo Chidi analo watu wengine hawana.
Na hapo hapo JR. Pengine labda tunaweza tukasema kwamba Chidi yeye alishindwa kuitetea fact yake kwamba ni kweli alichukua tuzo kwenye hii miaka yote, lakini sio tuzo ya mwana hip hop bora kila mwaka. Au manake hapo kuna 2009 unasema kwamba alichukua Ngwair, yeye alichukua wimbo bora, au sio?
Yeah.
Lakini baadaye akaja akachukua nani, Joh Makini, yeye akachukua wani, kuna miaka hapo alibadilishana badilishana.
Joh Makini, yeah. Kuna wimbo kwa yeah, of course, yeah.
Kwa maana hiyo sasa yeye alichokuwa anamaanisha sio kwamba alichukua miaka yote hii kama rapa bora.
Nadhani kitu ambacho Chidi Benz anakipatia katika huu mjadala, amechukua tuzo miaka 5 mfululizo, which ni tuzo kachukua.
Yes. Ndio.
Ushanielewa, ni tuzo kachukua.
Yes. Yes.
So anasema kabisa kwamba nilikuwa niko top na sijafanya research ya Joh Makini. Nataka nifuatilie watu waishike hiyo. Nataka nifuatilie, je, Joh Makini ashaye kuchukua tuzo mara 5 mfululizo? Je, Roma ashaye kuchukua tuzo mara 5 mfululizo?
Yes.
Je, ili sasa kama hapana mtu ambaye amewahi kuvunja hii rekodi ya Chidi Benz, kama hapana mtu ambaye amefanya kama alivyofanya Chidi Benz, nizidi kuipa nguvu kauli ya Chidi.
Yes. Ya Chidi.
Kwa sababu mimi nilichokuwa nakipinga ni kusema kwamba hapa hakuna rapper ambaye alikuwa yuko pale ambapo mimi nilipokuwepo, which mimi nilikuwa nawaona watu pale.
Yes. Yes.
Hiyo ndo mimi naikataa.
Yes.
Lakini kwa Chidi Benz alikuwa ni papo cow, alikuwa ni ng'ombe wa papo ambaye kila mtu anatamani, na mpaka leo hii Chidi akikupa verse lazima kuna kitu kinatokea, ana huo uwezo.
Yes. Lazima itembee.
Alafu Chidi sasa alichokuwa ananifurahisha kipindi kile, akikutana na wana kwenye collab anakamia.
Nakamia.
Unajua Chidi go, Chidi flow, Chidi ndo king wa slow, mtoto lala kalisha watu.
Yes. Na kingine JR, tunaweza tukasema kwamba kwenye miaka hiyo ambayo Chidi Benz alikuwa kwenye top pale juu au kwenye wakati wake, kikubwa kilichokuwa kinambeba sana tunaweza tukasema ni zile collaboration ambazo yeye alikuwa anazifanya.
Zile zilifanya akawa diversity. Mimi nakwambia collab ambazo alizifanya Chidi Benz zilimfanya akawa diversity, akawa anaonekana mtu tofauti tofauti, unajua.
Yes, anaonekana huko, anaonekana huko.
Anaonekana huko. Alafu sasa yale mawe yalikuwa anaenda, unajua kama lile hao la Mwasiti lile. Ile usiwezi ukalichukulia poa lile. Ile ngoma sio ngoma ya kawaida. Mwili unatamani sio ngoma ya kawaida.
Yes.
Au verse kama lile, au ile verse ya Spark ile inasemaje, siwezi, anasema sio kwamba siwezi kuishi bila we, no.
No.
Naweza kuishi peke yangu ila tatizo roho. Roho inafanya ni sijui nini mami unipoze roho.
Yeah.
Au sasa akaja kwenye beti nyingine akasema utanifanya nizidi kudata, mengi atakwenda slow, haitakuwepo tena faster.
Yes.
Utakuwa kama umeng'oa kiraka kwenye jinsi ya bisho, tena bisho matata. Unaona, yani kuna namna mwanangu Benzino alikuwa anakanda.
Anambeba sana zile collaboration.
Zile zilikuwa zinambeba.
Yes.
Lakini sio kweli kwamba mwanangu Alberto alikuwa mbati, Alberto alikuwa kalala, Alberto alikuwa mbaya wewe.
Alikuwa peke yake. Sawa JR. Pengine wewe kwa upande wako unahisi ni kwa nini kwenye mjadala huu hapa ambao unaendelea sasa hivi ambao Chidi Benz amesema yeye kwenye miaka hiyo hapo hakuna mtu ambaye alikuwa anamgusa. Kwa nini rappers ambao walikuwepo kwenye generation hiyo, kwa nini wamekaa kimya? Unahisi kwa nini wamekaa kimya?
Nadhani wanaongea kwa vitendo. Namuona Joh Makini ana posti, nitalizungumzia hilo.
Yes.
Roma nimemwona amecomment, kanikosoa, sijaelewa kanikosoa nini, narudia tena namuita Roma.
Yes, nimeona ile kabisa umezungumza pale.
Namuita Roma, namuita Roma nyoke ili tuelewane vizuri, tuwekane sawa. Na Wamekaa kimya kwa nini? Nadhani kwa sababu ya nani, ya ushawishi ambao Chidi alikuwa nao.
Kwa wakati huo.
Hilo ni eneo ambalo liko very much tactical. Hata mimi niliongea kwa sababu nilikuwa nina hoja. Ukitokea tokea tu hivi ukaja, unajua mimi kwa nini hoja yangu ina nguvu? Nimekusanya watu wengi, sijazungumzia mtu mmoja.
Yes.
Yaani light kama mimi ningeongea mtu huyu, alikuwa Chidi kaniangusha.
Mmoja.
Kwa hiyo ndio maana Chidi akizungumzia ile kwa jumla sasa kwamba hapakuwa na mtu hata mmoja, ile hoja yake inakuwa ina nguvu kwa sababu anauaua. Huwezi kutafuta mtu mmoja ambaye anaweza kasimama, lakini utatafuta watu tofauti ambao kila mtu alisimama kwa wakati wake, which ni hoja yangu na yake ni hoja mbili tofauti nzito zinakinzana.
Ambaye anaweza kucompete naye hapo hamna. Kwa muda wake, yes. Tofauti.
Ushanielewa eh?
Yes.
So which Chidi ukimsikiliza yuko sawa na mimi niko sawa. Ni namna gani ambavyo mtu anayetafasiri kutokana na engo ambayo yeye alipo. Ndio maana hata unaona na mimi nimepata support kubwa sana ya watu wengi sana wamenisupport kwa kuelewa kile ambacho mimi nimekisimamia na uhalisia wa vitu vilivyotokea kwenye huo muda.
Yes. Yes. Sawa JR, pengine sisi kama Gen Z sasa tumeelewa na tunaamini mjadala utaendelea, tutaelewa zaidi hapa. Mimi natamani tumalize hivi, unipe at least rappers watatu bora wa kwako kwa muda wote.
Oh yeah. Sasa huwezi amini bro.
Hiyo lawama.
Kwa sababu mimi siwezi nikapanga listi yangu kama Prof hayupo. Professor J asiwezi.
Yeah.
Siwezi. Wa kwanza mi siwezi kupanga listi yangu kama J Mo hayupo.
Sawa, tutaje basi hata watano. Yes.
Siwezi. Mi siwezi kupanga listi yangu kama Juma Nature hayupo.
Hayupo.
Siwezi. Wanne hapo nitamweka Fid Q.
Yes.
Sasa hapo watano hapo FA na Joh Makini kuna mmoja anaweza akaingia. Lakini so far au ni watu ambao hiyo ya tano naiacha Joh Makini slash Mwana FA.
Yes.
Ushanielewa eh?
Chidi.
Si umesema marapa wangu bora?
Yes.
Of course yeah. Unajua Chidi Benz alikuwa anaua wakati. Chidi Benz alikuwa anaua wakati. Lakini so kama mimi nikikuuliza sasa hivi nitajie ngoma za Chidi Benz unazozijua utapata tabu kunitajia. Lakini kuna hawa watu ambao mawe yao unayajua.
Yes.
Na mimi nimejikita kwenye upande wa skills. Mimi hapa sizungumzii market. Ukiniambia nitajie rapper ambaye unahisi ameshawahi kuwa na ushawishi wa kipekee Tanzania katika historia, nitakwambia Chidi Benz wa kwanza.
Yes.
Naomba nieleweke, watu wasije wakasema nimemkataa Chidi.
Yes. Yes.
Eneo ambalo nazungumzwa ni eneo ambalo simuoni kama Chidi naweza nikamweka kulingana na katalogi hiyo ya kina Professor, katalogi ya kina Jmo, katalogi ya kina Juma Nature, kina Fid Q.
Jemo. Yes. Kina Fidi. Yes.
Hicho ndo ninachojaribu kusema.
Yes.
Lakini katika marapa ambao wameshawahi kuwa na ushawishi wa kipekee Tanzania, ambao wamefanya showbiz na wakaifanya hip hop ikawa hip hop kweli, yani ukaona kabisa huyu ni mwana hip hop, ni Chidi Benz.
Chidi Benz. Sawa mzee wangu, tumalize. Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Haina noma.
Pamoja sana.
Pamoja sana.
Poa.